Habari za asubuhi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM. Nafurahi asubuhi ya leo kukukaribisha katika kipindi kizuri cha shule ya Sabato. Pamoja na majonzi na huzuni kubwa ambayo umegubika taifa letu, lakini Mungu wetu ametupatia amani ya kufanya ibada. Karibuni sana katika ibada ya leo. Tunapoanza kipindi chetu cha shule ya Sabato, nafurahi kumkaribisha na Mwai Mbuji ambaye atakuja kwetu na fungu na ombi la ufunguzi. Baada ya na Mwai Mbuji, tutamwalika Gideon Lebabu, yeye atakuja kwetu na somo la nchi za mbali. Karibuni tunapoungana pamoja.
Tusikilize fungu la kukariri la juma hili. Fungu linatoka katika Isaya 60 na ule mstari wa 3. Nalo linasema, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Basi na tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kutufikisha siku ya leo tukiwa hai na salama salmini. Naweka mikononi mwako watazamaji wote wa kipindi hiki cha Shule ya Sabato pamoja na wote watakaotoa masomo mbalimbali katika kipindi hichi. Kuwa pamoja nasi Bwana, kwani tunaomba haya yote ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Bahari Shamu Israeli, uliwavusha, kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombaye, ikiwa umependezwa. Wamuwalo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona chini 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 hata juu, watu na wainua, sifa na utukufu ni zako, na tutakusifu, twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi. Tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa Toa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pe, chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako, na tutakusifu, twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi kwako. Msalabani ulitufia, ulitupenda, dhambi zetu kabeba, baraka zako tuliziomba, kweli tumeona, hakika unabariki. Oh, hata vipaji wendo hutoa, umetuwezesha, tunaimba na kusifu. Walio haki hutoacha, uliwaahidi hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka, kwa jina lako Yesu waponye. Una ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu tupone. Hakika we ni mwema, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona ha. Chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako, na tutakusifu sifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi. Tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona, chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako, na tutakusifu, twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi kwako.
Na katika sabato ya leo ya 12 ya robo hii, kichwa cha somo la nchi za mbali kinasema mwanafunzi wa darasa la kwanza aliye na vurugu. Kisa hiki kinatoka katika nchi ya Ukraine na kinazunguka kwa wahusika wakuu wawili kwa jina la Lyudmila na mtoto wa miaka 6 kwa jina la Matvei. Kijana huyu wa miaka 6 alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkorofi sana darasani. Hao unajua walimu wanapenda utulivu, na ilikuwa ni shule ya msingi na mtoto wa darasa la kwanza, kwa hiyo mwalimu anategemea watoto watakuwa ambao wanaweza wakafundishika. Lakini ilikuwa tofauti kwa Matvei. Matvei alikuwa ni kijana ambaye kama ni kipindi cha hisabati atainuka na kuropoka kwamba tunaandika wapi? Baadaye wenzake ambao walikuwa wamekaa na kutulia kimya, kama alikuwa anasoma kitabu cha kiada, basi atainuka na kuongea kwa nguvu kwamba tunasoma ukurasa wangapi, tupo ukurasa wangapi, ama kuleta vurugu darasani. Na pia kitu ambacho mwalimu Lyudmila alikiona kwa mtoto huyu ni kwamba hakuwa na marafiki. Wengi wa watu ambao wapo naye darasani walikuwa aidha anawapuuza tu, ama akiona amekaribiana naye huwa alikuwa anapigana nao. Kwa alikuwa ni mtu ambaye ni mkorofi darasani, na pia akiwa kwenye vipindi vya darasani pia hakuwa mtoto ambaye alikuwa anafundishika vizuri. Lyudmila alihuzunika sana, alijaribu kuongea na Matvei lakini kijana huyu hakuelewa. Katika kipindi fulani cha likizo, Mwalimu akaamua kuchukua nafasi aweze kumwombea mtoto huyu. Mwalimu akarudi nyumbani usiku, akafika nyumbani akapiga magoti na kuomba, Bwana, naomba unisaidie niweze kupata hekima ya kuweza kuwa mwalimu bora na kuweza kufundisha watoto hao. Akaamka pia asubuhi akaomba, Bwana nisaidie niweze kupata hekima ya kufundisha watoto hao na kuwasaidia. Akaenda kazini kama siku zingine zote. Akaendelea kuomba na hii tabia ya kuomba mpaka baada ya wiki 6. Siku moja akaingia darasani, akaona badiliko dogo lakini la muhimu sana. Ameona kijana ametulia darasani, hana shida, hana vurugu yoyote. Aliinua mkono kama wanafunzi wengine wote kwa utulivu. Na pia kitu kilichomvutia zaidi mwalimu ni kwamba alipoona mwanafunzi mmoja alikuwa anatamani kufanya kazi kama ambao wengine walikuwa wanapewa kazi ya kufanya, kwa alikuwa anaandikia penseli, ila kijana hakuwa na penseli. Kwa hiyo Matvei alipomuona kijana mwenzake hana penseli, Matvei akamsaidia yule kijana mwingine penseli. Baada ya kuona vile, mwalimu akaona kwamba kumbe kuna kitu. Na kwa sababu ya Matvei kukosa penseli na Matvei alikuwa na penseli moja tu, kijana mwingine akamsaidia Matvei penseli. Kwa hiyo kwanza hapo akaanza kutengeneza marafiki. Mwalimu Lyudmila alienda kuomba na kumshukuru Mungu kwamba Mungu alikuwa ni Mungu mwenye upendo, na kwa kupitia ule uhusiano aliokuwepo na Matvei akajifunza tabia ya upendo pamoja na uvumilivu ambao Mungu anao kwa watu. Sadaka yako ya 13 ya wiki ijayo itasaidia wanafunzi kama Matvei na wanafunzi wengine wengi zaidi katika shule ya Bucha kule Ukraine kuweza kupata madarasa. Kwa sasa wanatumia madarasa ambayo yapo katika chuo cha Kiadventista ili waweze kupata elimu, lakini kwa sababu ya sadaka yako wewe, basi itaweza kuwafikia watu kutoka nchi ya Ukraine ili waweze kupata elimu bora na ya Kiadventista kama Matvei. Ubarikiwe na Sabato njema.
Ni wakati mzuri wa kusikiliza wimbo. Wimbo huu utaletwa kwetu na Zablon Jafet.
Ya nini Mungu kujificha wakati wa shida, wakati mwingine kama kweli huoni? Wajua hayote yalonikuta hayasimliki, nimelia na kujinyamazisha peke yangu, moyoni nikatabika, furaha ikaenda, sikumwona wa kumuelezea shida. Rafiki pekee na mwamini ni Yesu mfariji, ndiyo maana sijamwambia mtu shida zangu. Tasubiri na kusubiri sitachoka, nimeshasemezana na wewe kwa maombi. Usipojibu au ujibu nitaelewa. Nashukuru hata kwa majaribu, Mungu una sababu mimi kuishi maisha kama haya. Tasubiri na kusubiri sitachoka, nimeshasemezana na wewe kwa maombi. Usipojibu au ujibu nitaelewa. Nashukuru hata kwa majaribu, Mungu una sababu mimi kuishi maisha kama haya. Kwa nini sasa umesimama mbali nami Bwana? Muda mwingi mimi najihisi ni mpweke. Jidhihirishe mimi nikuone Nakuhitaji Bwana, nibariki sasa ukijibu maombi yangu. Najua mengi nimekuudhi, nimetenda dhambi, ndiyo maana ukasimama mbali nami. Samehe yote yote bure kwa damu ya Yesu. Nifanye mimi niwe mtoto wako siku zote. Tasubiri na kusubiri sitachoka. Nimeshasemezana na wewe kwa maombi. Usipojibu au ujibu nitaelewa. Nashukuru hata kwa majaribu. Mungu una sababu mimi kuishi maisha kama haya. Tasubiri na kusubiri sitachoka. Nimeshasemezana na wewe kwa maombi. Usipojibu au ujibu nitaelewa. Nashukuru hata kwa majaribu. Mungu una sababu mimi kuishi maisha kama haya.
Umefika wakati ule mzuri wa kusikiliza mambo makubwa ya ukuziaji, kwa sababu hapa utapata mambo makubwa ya kiroho. Ungana naye mwinjilisti Mgomba ambaye anakuja kwako katika mambo mbalimbali unayopaswa kuyajua ya kanisa, anakuzia kwako na kualika umsikilize.
Mpendwa, karibu katika somo jingine linalofuata la ukuzaji. Leo tuna somo zuri ambalo linatuuliza swali, linasema kwamba kwa nini uchelewe shule ya Sabato? Kwa nini uchelewe shule ya Sabato? Ni swali kwako na kwangu pia. Hili somo limeandaliwa na mchungaji Reuben Lomai ambaye ni anachunga mtaa wa Burka pale Arusha, ambayo ipo katika field ya Bonde la Ufa mwa Tanzania, ambayo ipo pia katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Kwa nini uchelewe shule ya Sabato? Ni katika somo hili la ukuzaji badala ya ukuziaji kama watu wengi ambao wanakuwa wakitamka. Kuna kuwa na utaratibu mzuri sana nyumbani na katika kazi zetu ambazo watu wengi wanakuwa wanawahi katika kazi walizoajiriwa na hata katika kazi binafsi pia katika biashara. Lakini katika huo muda ambao tunauthamini, watu wengi tumekuwa tunachelewa katika kufanya ibada hasa katika siku ya Sabato. Kwa hivyo hatumheshimu Mwenyezi Mungu kwa kuwahi ule muda ambao tumepangiwa. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi na kumheshimu Mungu, kuwahi shule ya Sabato. Sasa tuangalie sababu ambazo miongoni tu mwa sababu ambazo zinasababisha watu wengi kuchelewa shule ya Sabato. Sababu ya kwanza, watu wengi ni ile tunasema kutojali mambo ya kiroho, na hii inapelekea mtu kuwa vuguvugu na kupoa kabisa. Kwa hiyo ile ari ya kuwahi inakuwa haipo kwa sababu ya kutokujali mambo matakatifu na mambo ya kiroho. Hiyo ni sababu ya kwanza, jitahidi ujali ili uwahi. Sababu ya pili ni kusoma miongozo ya kujifunza Biblia au tunasema lesoni za watu wazima na lesoni za watoto. Na hii inawafanya watu waogope kuwahi kwa sababu anahisi hana jambo la kuchangia katika ile darasa la vikosi vya shule ya Sabato. Kwa watu wengi wanajikuta wanachelewa. Sababu ya tatu ni kutonunua miongozo ya shule ya Sabato. Watu wengi wanatoa visingizio kwamba pengine kwa sababu hana hela, lakini huyo huyo mtu unakuta anapata fedha ya kununulia vyakula vya kutosha nyumbani, mavazi tena anatupia kabisa vizuri na nawiri. Sio vibaya kufanya hivyo, lakini nunua pia na lesoni. Lakini sababu vitu vingine unakuta anapata fedha ya kununulia vocha, kulipia kodi, kulipia umeme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi pia utenge pesa kidogo tu ya kununulia lesoni kwa robo nzima au robo mbili. Sababu ya nne ambayo inachangia sana watu kuchelewa shule ya Sabato ni kufanya kazi nyingi katika siku hiyo ya Sabato. Mfano kupika vyakula, kupiga pasi nguo, kufumua nywele na kuziweka katika mwonekano ambao unakuwa ni mzuri, ambao unamtukuza Mungu, lakini pia kufanya shughuli zingine ambazo zinawafanya watu wachelewe kama vile kupaka rangi viatu. Kwa hiyo watu wanajikuta wamechelewa. Sababu ya tano ambayo inawafanya watu waweze kuchelewa ni kuchelewa kuamka. Watu wanajivuta, wanachelewa sana kuamka siku ya Sabato, lakini siku zingine za kazi mtu anaamka mapema na anawahi kule kwenda kufanya kazi yake. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza pia. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sababu nyingine ambayo inawafanya watu wachelewe ni kwenda kusali mbali sana kutoka nyumbani kwao. Wanaenda makanisa ya mbali sana, wanaruka makanisa ambayo yapo karibu. Na hii inachangizwa na kusema kwamba wanafuata programu kama vile za kwaya, wanasema kwamba mimi ushirika wangu upo kule, wanawafuata marafiki zao, au unasema kwamba mimi tulianzisha hilo kanisa. Lakini huo sio ukweli. Na bahati mbaya zaidi unapata hasara ya kutumia nauli nyingi, unapanda magari mengi, hata kama ni la kwako sawa, lakini unatumia nauli nyingi, lakini pia unachelewa, unatumia muda mwingi, unapoteza. Hatimaye wanachelewa shule ya Sabato na kufika muda ambao unakaribia tu ibada. Sababu nyingine pia ambayo inawafanya watu wachelewe ni kwamba watu wanaogopa kupewa majukumu kanisani, wanaogopa kupewa uongozi. Kwa hivyo ili asipewe uongozi, anaona asiwajibike, asiwahi, ili watu wasimuone na kugundua talanta alionayo. Inawafanya watu wachelewe. Tumia talanta ulionayo, wahi kanisani na Bwana atakubariki zaidi na zaidi. Unajua Mungu anazingatia sana muda, na Mungu anauheshimu sana muda, anauthamini na anatamani tuweze kuheshimu, sababu ni moja ya kitu ambacho tumetakiwa tuwe wakili juu yacho, hasa katika kuwahi. Malaika wa Mungu huwa wanasubiri ili kutupatia mibaraka tunapokuwa tunawahi shule ya Sabato. Panga kuwahi shule ya Sabato na kutimiza kile ambacho unapaswa kukifanya, na utabarikiwa sana na Bwana. Uwe na Sabato njema na siku njema pia.
Ni wakati mzuri wa Peter Negere Peter anapokuletea uumbaji katika asili. Amekuwa na vitu vizuri kwa wiki tofauti tofauti. Leo anakuja na kitu kipya, endelea kumsikiliza.
Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio. Napenda kukukaribisha tena katika shule ya Sabato. Leo ikiwa ni Sabato nyingine tena, kama ilivyo ada, ndani ya shule ya Sabato nakuletea kipindi chako cha pekee sana. Hii ni Nature Talk. Na kama ilivyo kawaida ndani ya Nature Talk huwa tunaangazia mambo mbalimbali juu ya uumbaji wa Mungu. Na hata leo tunasalia katika siku ya tano ya uumbaji. Kama ninavyokuambia kila wakati kwamba siku ya tano ilikuwa ni siku ya pekee sana katika uumbaji wa Mungu, maana vitu vingi sana vilifanyika katika siku hii. Mungu kwa ukuu wake aliongea na mambo yaliweza kufanyika. Ni urembo wa aina gani uliofanyika katika dunia? Ndege, wanyama, wadudu na vitu mbalimbali ambavyo Mungu alikwisha vifanya kabla ya siku ya tano, vikazidi kutukuza ukuu wa Mungu. Na hata leo nimekuandalia mnyama ambaye nafahamu katika jamii zetu ambao tunaishi katika ukanda huu wa tropicals, yani nikizungumzia bara la Afrika na bara la South America na baadhi ya mabara na nchi ambazo zinapatikana kusini mwa bara la Asia, ni ngumu kumfahamu sana mnyama huyu. Huyu ni mnyama gani? Huyu anaitwa kangaroo. Kangaroo ni mnyama ambaye kihistoria ya kulingana na falsafa za wanajiografia na wanahistoria inasemekana kwamba wakati dunia ilipokuwa ikidrift apart, ambayo hii ni theory ilikuwa derived na Alfred Wegener, kwamba dunia ilipokuwa drifted apart, hawa viumbe asili yao walikuwa wakipatikana katika bara la South America, yani Amerika ya Kusini, katika nchi kama Bolivia, katika nchi kama Chile, katika nchi kama Brazil, ndipo walipokuwa wakipatikana kwa wingi. Lakini kutokana na mgawanyiko uliotokana katika kitendo ambacho hichi Alfred Wegener aligundua, yani drifting apart, continental drift, Na kugawa Laurasia na Gondwana, basi idadi kubwa ya uzazi wa hawa na hata kuonekana kwa mabaki yao ulionekana kuwa maeneo ya Australia. Hivyo basi mpaka leo tunapomzungumzia kangaroo ni mnyama ambaye anapatikana sana katika nchi ya Australia. Kangaroo ni mnyama wa ajabu na ana vitu vingi ambavyo leo nitataka uvijifunze kupitia kangaroo. Moja ya kwanza, jambo la kwanza naloweza kukwambia ni kwamba tumwangalie kangaroo katika mgawanyo wa kimadaraja na matabaka ya wanyama kulingana na mtiririko wa kibiolojia, yani tunazungumzia classification. Huyu ni mnyama anayepatikana katika ufalme, yani Kingdom Animalia, na anapatikana phylum inayojulikana kwa Chordata, na klasi yake inarudi kuwa Animalia, lakini family anatoka katika family tunaita Macropodidae. Macropodidae ndio familia anayotoka mnyama huyu. Na kangaroo kihistoria ni mnyama ambaye ana miguu miwili mirefu ya nyuma na miguu miwili ya mbele kuwa ni midogo. Miguu hii inamsaidia kuwa na spidi kubwa. Kangaroo utajishangaa kwamba ana uwezo wa kukimbia kilomita 70 kwa lisaa moja. Kilomita 70 kwa lisaa moja ni mwendo ambao ni wa kasi kubwa sana ukilinganisha na uhalisia wa viumbe. Naye kati ya viumbe wanaokwenda kwa spidi ni pamoja na yeye. Lakini uzito wake unaanzia kilo 47. Kilo 47 hawa ni kwa wale wanaopatikana katika upande wa magharibi mwa Australia. Hawa wanakuwa na uzito wa 47, lakini wapo ambao wanaitwa red kangaroo ambao hawa wana asili. Hawa red kangaroo wana asili ambayo tunajua kiutaalamu wanaitwa Phosphoreta rufus. Phosphoreta rufus ni jina la kisayansi wanaopewa hawa red kangaroo. Wao wana uwezo wa kuanzia kilo 50 mpaka 65. Lakini ukiachana tu na swala hilo, kangaroo yeye hula nini? Kangaroo ni mnyama ambaye ni ruminant, kwamba ni mnyama ambaye anakula majani tu. Hivyo kangaroo hula sana majani yanayojulikana kwa jina la alfalfa. Alfalfa ni mmea ambao hupandwa lakini hujiotea wenyewe, na katika nchi nyingi sana zinazopatikana upande wa Asia wanatumia mmea huu kama chakula, kama tiba kwa magonjwa mbalimbali, na jina la kisayansi la mmea huu wanaita Medicago sativa. Medicago sativa ni mmea wa pekee sana na ndiyo chakula kikubwa cha kangaroo. Kangaroo ni mnyama ambaye pia anaweza kukutana na predators, yani maadui. Maadui wa aina gani? Ni wale ambao wanaweza kumdhuru au kudhuru watoto wake. Katika maumbile aliyonayo kangaroo ni kwamba katika tumbo lake kuna eneo ambalo kuna mfuko anao uwezo wa kumbeba mtoto wake na kumhifadhi kwenye mfuko huo na kwenda naye popote akiwa salama. Hivyo mfuko huu unamsaidia sana, hasa pale anapogundua kwamba walioko karibu nami ni maadui na wanataka kutuharibu mimi na mwanangu. Basi alikuwa na uwezo wa kumbeba mwanae kwa haraka na kumweka katika mfuko ule na kuweza kukimbia. Lakini kitu kingine, kangaroo ana uwezo wa kupambana. Ana uwezo wa kupambana, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kukifahamu. Kupitia miguu yake ya nyuma, ana uwezo wa kusimama kwa miguu ya nyuma na akawa anairusha kwa kukiki, kwa kupiga mateke. Ni kitu ambacho anakiweza pia kangaroo. Kangaroo anasadikika kuwa chakula kwa watu wa Australia, lakini si kwa mujibu wa Biblia. Na kitu kingine labda ambacho tungeweza kujifunza kuhusu mnyama huyu, huyu ni mnyama ambaye ameumbwa katika hali ya ajabu sana, ikiwakilisha ukuu wa Mungu. Kwa kawaida Mungu ametuumba na tukiamini kwamba kisayansi tupo katika uwiano sawa, yani eco balance. Lakini kangaroo anaonekana kuwa na miguu mirefu na mifupi sana, lakini huweza kukimbia na miguu yote hiyo, na anakwenda mita 70 kama nilivyokwisha kukwambia. Hii ni Nature Talk. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, mara nyingi ninapokuwa ninakuletea kipengele kama hichi, ninapokuletea, lengo langu kubwa si tu kukuonyesha majina ya wanyama au kujua aina za wanyama. Kinachonisababisha hasa kukileta hapa kwako ni kukufundisha na kukukumbusha juu ya ukuu wa Mungu, hasa katika kazi ya uumbaji. Tunapoona kazi ya uumbaji, hakika tunapaswa kutambua kwamba Mungu wetu Ametufunulia ukuu wake kwa njia hiyo. Uumbaji unawakilisha ukuu wa Mungu, lakini haitoshi tu, inatuwakilisha sisi katika kuona upendo wa Mungu. Maana hata Mungu alivyoviumba viumbe vyote alivyokwisha kuvifanya, siku ya sita alimuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu alimkabidhi aweze kutawala viumbe vyote vilivyopo katika dunia. Hii inaonyesha sisi tuna thamani ya pekee kiasi gani machoni pa Mwenyezi Mungu wetu wa mbinguni. Fahamu kitu kimoja, Mungu wetu ni pendo kwetu. Uumbaji unatuonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu. Lakini Mungu hakuishia katika uumbaji tu. Leo ikiwa ni siku ya Sabato, ili uweze kuigundua Sabato, tafakari ukuu wa Mungu katika uumbaji. Maana Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa siku sita, na mara baada ya siku sita, siku ya saba alistarehe na kuibariki siku ya Sabato. Hivyo hata sisi leo tuko katika kuabudu siku ya Sabato. Sabato ni agano, ni ishara ya agano la mahusiano kati yetu sisi na Mungu wetu. Mpendwa, nataka nikubariki nikikwambia kwamba Sabato ya leo ikawe ni ya pekee sana katika maisha yako. Katika hali ambayo umepitia wiki nzima kuwaza tafakari mbalimbali za maisha, aidha katika hali ya kusononeka, katika hali ya furaha, katika hali ya kuwa na msongo wa maisha na mawazo mengi ambayo umekosa jibu lake, lakini siku hii inakuwakilisha vyema kufahamu kwamba hii ni ishara la maagano kati yako wewe na Mungu wako.
Tunapofika mwisho wa vipindi hiki cha shule ya Sabato, nitawatambulisha kwako waliopata nafasi ya kuhudumu asubuhi ya leo. Na Mwai Mbuji ametuletea fungu na ombi. Gideon Lebabu yeye amekuja kwetu na somo la nchi za mbali. Zablon Jafet yeye ametuletea wimbo. Mwinjilisti Migomba amekuja kwetu na somo la ukuzaji. Peter Negele Peter yeye ametuletea uumbaji katika asili. Mimi naitwa Hulda DJ Malegesi. Tunapoachana katika kipindi hiki, endelea kuwepo na Zablon atakuletea wimbo mzuri kabisa unapojiandaa kusikiliza vipindi vingine. Ubarikiwe.
Basi na tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kutuamsha siku ya leo tena tukiwa salama na wazima wa afya. Baba, tunakuja mbele zako tukiwaweka mikononi mwako watazamaji wote pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya shule ya Sabato vitakavyoendelea mahali hapa, lakini pia Bwana, naweka mikononi mwako wale wote watakaoleta vipindi mbalimbali katika shule ya Sabato. Asante kwa maana wakwenda kutenda, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu. Sisi ni bure bila Mungu, tulivyo navyo ni vya Mungu, kufanikiwa ni Mungu tu, nitabaki na Mungu. Nadhani wamwelewa Mungu, si Mungu wa kushindwa kitu, kwa wingi amefanya kitu, na sasa wanasifu. Hey, asante kwa baraka za maisha yangu. Najifunza wabariki, wapatie na wengine. Hey, asante kwa baraka za upendo wako. Najifunza wanipenda, nishee na wengine. Bwana, hey, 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 na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda mwambie, hey, makuu ya Mungu, vile huinua, vile hubariki, nenda ufike, hey, nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda wimbo sema na yule we rafiki wa wote, huna ubaguzi wimbo, nenda wimbo kwenye gari wambie, ofisini, kazini, nyumbani, popote wimbo, Nenda, neno la Bwana Mungu wetu likitamka juu ya kitu halitarudi bila kitu, lazima litimie. Umeomba kitu kwa Mungu, huyo ndiye Mungu wa vitu, kupata na kukosa vitu, mwamzi bado yeye. Hey, asante kwa baraka za maisha yangu. Najifunza wabariki, wapatie na wengine. Hey, asante kwa baraka za upendo wako. Najifunza wanipenda, nishee na wengine. Bwana, hey, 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 kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki. Nenda mwambie, hey, makuu ya Mungu, vile huinua, vile hubariki. Nenda ufike, hey, nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu. Nenda wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona, waambie mazuri ya Mungu. Wimbo, wimbo, wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona. Nenda popote wimbo, he, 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 nenda wimbo, he, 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 na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki. Nenda mwambie, he, makuu ya Mungu, vile huinua, vile hubariki. Nenda ufike, he, nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu. Nenda, he, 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 na kutuma wimbo, wimbo ende kwa yule ukambariki. Nenda mwambie, he, makuu ya Mungu, Mungu vile huinua watu, vile hubariki watu. Ufike, he, nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu. Nenda.